Habari mpendwa, karibu niweze kukujuza maana ya ishara msalaba ambayo imekuwa ikitumika na Kanisa Katoliki na waumini wa Kanisa Katoliki. Ishara ya msalaba imekuwa ikitumika na Kanisa Katoliki kama sakramenti. Fuatana na mimi ili kuweza kujua maana ya ishara ya msalaba. Maana ya tendo la ishara ya msalaba, kwanza ni kukiri ukombozi wetu uliopatikana kwa Yesu Kristo kupitia msalaba. Maana ya pili ya tendo la ishara ya msalaba ni kukiri Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tunaposhikanisha vidole vitatu wakati wa kufanya ishara ya msalaba, tunajiunga na Mungu katika nafsi tatu, na vidole viwili vilivyobaki tunakiri umungu na ubinadamu wa Yesu. Tunatumia mkono wa kulia kufanya ishara ya msalaba unaomaanisha mamlaka. Lakini pia tunavyotumia vidole vyote vitano kufanya ishara ya msalaba, tunakiri madonda matano ya Yesu Kristo. Ndugu mpenzi msikilizaji, tunapoanza kufanya ishara ya msalaba, tunaanza kwenye paji la uso, kisha kitovuni au kifuani, ikimaanisha Mungu Baba alimtuma mwanaye kutoka juu mbinguni na kuja chini hapa duniani. Lakini pia tunaelekeza mkono wetu wa kushoto kisha kulia. Hii inamaanisha yule aliyemtuma kutoka mbinguni kuja duniani alitutoa katika uovu, yaani kushoto, na kutuleta katika wokovu katika mkono wa kulia. Baada ya kukiri vyote hivyo, tunafunga mikono ambavyo dole gumba hupishanisha kwa kutengeneza namna ya ishara ya msalaba kama ishara kuu iliyotumika katika kumnyanyua yule tunayemwabudu, yaani Yesu Kristo. Na mwisho tunasema amina, tukimaanisha iwe hivyo, yaani tudumu katika ukombozi huo. Hiyo ndiyo maana fupi ya ishara ya msalaba ambayo Wakristo tumekuwa tukitumia katika sehemu mbalimbali, wakati wa mwanzo wa sala, mwisho wa sala. Asante kwa kunisikiliza. Pia unaweza kuendelea kufuatilia video zangu kwa ajili ya kujifunza vitu vingine mbalimbali ambavyo vitakuelimisha na kukufanya kuweza kuwa katika uwepo wa Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunisikiliza.